Mkoa wa Iringa. Kwa hiyo style niliokuwa naishi nao kama kiongozi, kuwa nao karibu, kushirikiana nao kwenye changamoto, ile ndio imenipa credit kubwa sana ya kukubalika sasa hivi. Kwa hiyo kikubwa ni hicho tu, na pamoja na kilichochochea sasa kingine, manake nilipoingia sasa kwenye campaign na zile hoja nilizokuwa nazitoa, nitaendelea kuwa karibu na nyinyi, tushirikiane. Kwa mfano kwenye swala la ujasiriamali, tayari nishakuwa nafanya ujasiriamali, na wafundisha ujasiriamali, na waunganisha kwenye fursa mbalimbali za mikopo. Kwa hiyo nilipokuwa nasema nitayafanya, wakati kule nyuma nilishaanza kufanya, ilikuwa ni rahisi sana. Lakini kushirikiana kwenye shughuli za kijamii za kawaida kabisa, kwa mfano unakuta labda kuna msikiti unajengwa, kuna kanisa linajengwa, unaitwa kwenye fundraising, unakwenda unachangia. Kwa hiyo unapoambia tutashirikiana kwenye changamoto, kwenye vikwazo, kwenye shida, wanakuwa wanakuelewa. So hilo tu, pia kusaidia matatizo mbalimbali kwenye jamii. Inaweza ikatokea kwa mfano shule imezuliwa, mara nyingi ilikuwa nakaribishwa, tuna organize, tunaona namna gani ya kufanya inapotokea tatizo kwenye jamii. Sijui vyoo vya shule vimebomoka ghafla, tunaita pale watu, tunashirikiana, tunajenga. Lakini watoto yatima wametokea, tunashirikiana, mimi na institution zangu nyingine kama shule, tunasaidiana wale watoto pamoja na jamii, tunawasomesha. Kwa hiyo vile vitu nafikiri vilijenga imani kubwa kwa Wanairinga kwamba nikiwa mwakilishi wao naweza nikafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo pamoja na jinsi ambavyo kwa kweli tuliorganize campaign yetu, CCM safari tulijiorganize vizuri na kampeni yetu kila kona, ukienda chini kwa chini, tunasema zile za nyumba kwa nyumba unatukuta tupo. Ukija huku juu za kwenye mikutano unatukuta tupo. Lakini mpangilio wa wasemaji wetu ulikuwa mzuri na tulikuwa tunatoa hoja zaidi, tunatoa sera zaidi, sio matusi. Kwa hiyo wanafikiri watu wa Tanzania wanavyojua hawapendi mambo ya vurugu, hawapendi matusi, hawapendi kashfa. Kwa kiasi kikubwa walikuwa wanatuelewa kwenye organization ya campaign, lakini pia nafikiri chama chenyewe, chama na umaarufu wake, kwa sababu CCM kama sisi wenyewe hatujagombana, tuna nguvu sana, sio rahisi sana kututoa kirahisi. Na mara nyingi ambapo wapinzani wamepata lupo ni pale ambapo sisi wenyewe hatukukaa sawa. Kwa hiyo safari hii chama kilikuwa strict na tukajiorganize vizuri na tumeweza kufanya vizuri. Lakini mambo mengine ni pamoja na kazi kubwa ambazo zimefanyika, kwa mfano kwenye level ya serikali na level ya taifa, ile miradi mikubwa ukiona ambayo imefanyika, tulivyokuwa tukielezea, maana kuna upotoshaji ulikuwa ukitokea pale, lakini tulivyokuwa tunaelezea manufaa ya ile miradi mikubwa kama miradi ya umeme, miradi ile ya treni za kwenda kwa mwendo kasi, ndege, namna gani ambavyo zitamnufaisha hadi mtu wa chini kabisa, namna ambavyo tulikuwa tunadadavua na kuelezea kwamba kwa mfano nauli ya ndege unayolipa kwenye ndege, hiyo nauli tutapata dola, tukipata dola tutaagizia chanjo, tutaagizia madawa hospitali, tutaagizia mafuta kama petroli na diesel. Unaona moja kwa moja inakwenda kuwagusa watu wa chini ambao ni bodaboda, ni bajaji na vitu kama hivyo, na kila mtu ambaye anatibiwa. Kwa hiyo namna ambavyo tulikuwa tumeweza kuelezea utekelezaji uliofanywa na serikali umetusaidia sana. Lakini nafikiri na rais mwenyewe alipokuwa strict, kwanza hata ile corona, jinsi ambavyo Tanzania imehendo swala la corona kidunia, yani sisi tumeliendo vizuri sana. Kwanza kabisa kwa kumshirikia Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa kuonyesha cooperation ya pamoja kwamba viongozi wetu hawakukimbia, walikuwa bega kwa bega na wananchi kuhakikisha wanatuelimisha, tunachukua zile tahadhari zote, na corona kwa muda mfupi kwetu ikatoka na tukaendelea na activities zetu kama kawaida. Lakini na kutujengea imani ile tusiwe na uoga, lakini tuwe na tumtegemea Mwenyezi Mungu ili tupatie kick. Kwa hiyo watu wametuona kwamba sisi ni watu wastaarabu, ni watu ambao tunamcha Mungu. Kwa nini? Na watu wanaamini kwamba kama watakuwa kwenye serikali ambayo inamwamini Mungu, wako kwenye mikono salama sana. Kwa hiyo ile nayo imetupatia kick, lakini msimamo wa rais wetu ambavyo amekuwa ni strict kuhakikisha kwamba anasimamia rasilimali za nchi yetu, kama zile fedha zote zinarudishwa kwenye miradi. Tumefanya uchaguzi leo kwa gharama za fedha yetu ya ndani, lakini tumefanya miradi mingi kwa gharama ya fedha zetu za ndani. Tunanunua ndege kwa gharama ya fedha zetu za ndani, unaona eh? Alafu bado zile fedha zimewekezwa sana, kwa mfano kwenye program watu wanaweza kapuza, lakini kwa mfano kwa jimbo la Iringa tu peke yake ukiongelea elimu bure imewekezwa zaidi ya bilioni 1 na milioni 400. Unaona, ina maana hiyo ilitakiwa iwe ni mchango takiwa kuchangia ndani ya jimbo letu, lakini serikali imechanga hiyo hela. Kwa hiyo vitu kama vile unakuta kwamba vinaleta impact kwenye jamii, kwa sababu mkondo umewagusa moja kwa moja kwenye jamii na wanaona ile kodi kwamba inarudi kwao. Kwa hiyo tunajenga imani kubwa hicho. Lakini nafikiri swala lingine ambalo naweza kuwa limenipa credit Sema Mungu ameamua kwa wakati huu niwe mbunge wa Iringa. Kwani ndio mzee, ina shida gani? Mimi sioni kama kuna shida, kama kuna swala la kubaliana, kwani msikubaliane? Pale kwenye kuhitaji kusema ndio, zitasemwa ndio. Pale kwenye hapana, tutasema hapana na tutatoa mchango. Ishu mtu hataki kusema ndio, si ndio? Anasema hapana, halafu hatoi mbadala, ana kashfu. Hiyo ndo shida. Ndio zitasemwa ndio pale kwenye panapotakiwa kusemwa ndio. Pale kwenye hapana tutasema hapana na tutaishauri serikali. Hii hapana tungeifanya hivi. Na si kwa kukashifiana, kuvunjiana heshima. Unaona? Kwa hiyo naamini kwamba itakuwa ni bunge la kistaarabu na nafikiri ni kipimo ambacho Mwenyezi Mungu ametupatia sisi sasa kama Chama cha Mapinduzi kwamba ile nia yetu ya dhati tangia mwanzo tumeichukua hii nchi. Sababu hii nchi tumeichukua tangu mwaka 61 na tumekuwa tukipanga mipango ya maendeleo tangu mwaka 61 na tumeona maendeleo, tumetoka sasa uchumi wa chini tumekwenda uchumi wa kati. Tumeweza kutengeneza miundombinu ambayo imesambaa, kwa mfano barabara za lami zimeunganisha mikoa yote, na bado tulikuwa katika mfumo wa chama kimoja. Sisi kwa chama kimoja sio kwamba ni genge la wauni, no. Ni viongozi ambao ni makini na ni wazalendo wa taifa letu kutoka Chama cha Mapinduzi ambao tunaipenda CCM au tunaipenda taifa letu tangu siku nyingi. Kwa hiyo mimi niwaambie kabisa kwamba tutashindana kwa hoja, na kazi kubwa ya bunge ni kuishauri serikali. Sio kwamba mbunge kazi yake ni kutafuta umaarufu kwa kuitukana serikali, no. Kama serikali inaonyesha hapa haikufanya sawa, ni wajibu wa mbunge kuona wewe unatoa solution na sio unakwenda kutukana. Kwa hiyo hicho ndicho wananchi watakachokisikia. Kwenye kupongeza tutapongeza, pale panapohitaji mchango wetu wa kuchangia tutachangia, pale panapohitaji tukosoe tutasema hapana, hii tunadhani sio, tunafikiri tuipeleke hivi. Kwa wananchi wawe na imani tu. Labda niseme tu kwamba vipaumbele unapokuwa mbunge hakiwezi kuwa kimoja, sababu huwezi kusema tu kipaumbele changu ni afya. Na shule nazo ni za muhimu, si ndio? Kwa mimi nilikuwa na vipaumbele vitano ambavyo nafikiri vyote inatakiwa vifanyiwe kazi kwenye jamii kwa uzito mkubwa. Cha kwanza kushughulika na masuala yanayohusu elimu, cha pili tutashughulika na afya, tatu tunashughulikia uchumi, na nne tutashughulika na ujasiriamali, na tano tutashughulika na masuala yanayohusiana na ulinzi na usalama. Sababu ili tuweze kufanya haya yote lazima tuwe na hali shwari kwanza kwenye eneo letu. Kwa mimi kama mbunge ni jukumu langu la kwanza kuhakikisha kwamba mji wetu una utulivu, una amani. Kushirikiana na jeshi la polisi ili kuhakikisha mji wetu uko na amani, ili sasa watu waweze kwenda kufanya shughuli zao za kiuchumi. Unaona? Lakini ili wafanye shughuli zao za kiuchumi vizuri, lazima wawe wanajua vizuri, wawe na elimu nzuri ya ujasiriamali na wapate fursa za kijasiriamali. Tunaposema elimu, maana yake kuwatafutia mafunzo mbalimbali yatakao boost kwenye kazi zao wanazofanya za kiuchumi. Ikiwa ni kilimo, lazima walime kilimo cha kijasiriamali. Leo tunapoongea ujasiriamali, hatuongelei wafanyabiashara wadogo wadogo. Ujasiriamali ni zaidi ya ubunifu na uboreshaji. Simple, yani kwa kifupi tu ujasiriamali ni ubunifu na uboreshaji. Tunahitaji ubunifu, tunahitaji uboreshaji au kufanya vitu vyetu viwe bora katika shughuli zetu zote za kiuchumi. Ndani ya ajira tunahitaji watu wafanye kazi kwa ubora. Kwenye kilimo tunahitaji ubora. Kwenye ufugaji tunahitaji ubora. Kwenye kazi za ujasiriamali ndogo ndogo za nini, biashara ndogo ndogo tunahitaji ubora. Kwa hiyo katika kipengele cha ujasiriamali tutahakikisha kwamba watu wanapata mafunzo kutokana na kazi wanazozifanya kwenye sekta zao mbalimbali zinazowaingizia kipato. Na hata mtu aliyeajiriwa anahitaji pia kufanya ubora, kuboresha ile kazi yake, hata kama anatoa huduma iwe ni bora zaidi. Lakini tunajua kabisa kwamba ili taifa liendelee kuwa na taifa la watu ambao watakuwa wazuri au taifa la watu bora, maana ni kwamba elimu lazima iwe ni kipaumbele. Kwa mfano leo tunasema kwamba wawekezaji wakubwa wanakwenda China. Wanawekeza China kwa sababu ya kitu kinaitwa cheap labor, au tunasema kwamba nguvu kazi ile rahisi, nguvu kazi rahisi. Lakini unapoangalia cheap labor hauangalii tu nguvu kazi rahisi. Kama ni hivyo wangewekeza zaidi Afrika. Naamini Waafrika wangehitaji mishahara midogo zaidi kuliko wa China. Lakini ni kwamba ile nguvu kazi ya China ni nguvu kazi ambayo ina elimu ya kutosha, ina ujuzi wa kutosha, ina maarifa ya kutosha. Maarifa yale wameyapata wapi? Wameyapata kupitia shule wanazosoma. Kwa hiyo elimu itakuwa ni kipaumbele changu cha kwanza kuhakikisha kwamba watu wanapata elimu ili waweze kuwa na maarifa zinazowawezesha kujiendesha kiuchumi. Lakini swala la afya, mtu hawezi kufanya uchumi, mtu hawezi kusoma, mtu hawezi hata kama unataka ashiriki kwenye ulinzi au kuwa na amani wakati anaumwa, afya yake ni mbovu. Kwa hiyo lazima tuhakikishe afya zao ziendelee kuwa bora. Na tunaposema afya maana yake ni swala ambalo nalo ni pana. Tunaangalia kwanza mazingira wanayoishi lazima yawe katika hali ya usafi.
Kwa hiyo lazima tu maintain usafi ndani ya mji wetu wa Iringa. Tuna maintain vipi? Kwa kuhakikisha taka zinakusanywa kwa usahihi na zinapelekwa na kusafirishwa sehemu zinakotakiwa kuwekwa kwa usahihi. Lakini maji taka yanayozalishwa nayo yanaingizwa kwenye mtandao wa maji taka, au kunakuwa na miundombinu rafiki ambayo inatakiwa kutunza maji taka. Kwa hiyo hiyo tunasema ni masuala ya afya. Lakini pia kutanua huduma za hospitali, zahanati na vituo inapohitajika. Hiyo itaendana sambamba na kusimamia madawa na vifaa tiba vinavyotolewa na serikali kwa maslahi mapana ya watu, kwamba dawa kama zimeletwa kwa ajili ya watu zitumike kwa ajili ya watu. Kwa hiyo ndio maana nakwambia vipaumbele vyangu mimi vitakuwa ni hivyo: elimu, afya, uchumi, ujasiriamali na ulinzi na usalama. Swala la kushirikiana na wapinzani ni swala ambalo haliepukiki. Mimi sasa hivi nimegombea ubunge wa jimbo la Iringa mjini, sijagombea uwenyekiti wa CCM mkoa au uwenyekiti wa CCM wa wilaya. Kwa hiyo kuna masuala yanayohusu chama. Kama mbunge ambaye anatokana na CCM, ninawajibika kwenye chama changu. Kwa hiyo pale nitakapowajibika kwenye chama, nitakwenda kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kuwajibika kwenye chama. Inapokuja kwenye swala la ubunge, mimi ni mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Iringa, haijalishi vyama vyao vya kisiasa, haijalishi itikadi zao, haijalishi dini zao, haijalishi rangi zao, haijalishi vipato vyao, haijalishi makabila yao. Mimi nakuwa ni mwakilishi wa watu wote, ili mradi ni mkazi wa jimbo la Iringa mjini. Awe kichanga, awe kijana, awe mtu mzima, awe mzee, ni wajibu wangu. Hapo hatuangalii tena vyama, nakuwa ni kiongozi wa watu wote. Kwa hiyo ni watoe hofu wale watani wetu wa karibu sana, ndugu zetu, kwa mfano Chadema, TLP, ADC. Niliona hata ADC wamepata kura nyingi, kwa sababu kwa ADC 192 nafikiri 192 au 72 ni nyingi. Na nilipoongea na yule kiongozi wa ADC alisema chama kimeanza kupata umaarufu mkubwa. Kwa hiyo wale wote tutashirikiana nao vizuri, wasiwe na wasiwasi. Mimi wanifuate kama mbunge kwenye majukumu kama mbunge, njooni nitawasaidia pale napoweza kuwasaidia. Kwenye kunishauri tushauriane, tuipeleke Iringa yetu mbele, kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano amekuwa mara zote akisisitiza maendeleo hayana vyama. Tunapotaka elimu hatuendi kwa vyama. Ndio maana sisi tumejenga shule, hata unaposajili uulizwi wewe chama gani. Unapokwenda hospitali uulizwi wewe chama gani. Unapopewa meza sokoni uulizwi wewe chama gani. Unapokata leseni sijui ya kuendesha bodaboda au bajaji uulizwi chama gani. Kwa hiyo hatuendi hivyo. Naomba tu wawe huru na ndicho sisi tulichokuwa tunakitegemea CCM wakati tuna asisi mfumo wa vyama vingi kwenye taifa letu. Mwaka 90 92 tulitegemea wapo watu ambao watatupinga kwa hoja. Kwa hiyo tukawapa nao nafasi na fursa. Kwa hiyo hatuna shida kwenye hilo. Tutafanya nao kazi vizuri. Ya swala la yeye kurejea, sisi moja ya nafasi kubwa tulizonazo kwenye chama ni uenezi wa chama. Na uenezi wa chama ni ushawishi. Unaona? Kwa hiyo kumshawishi Msigwa kujiunga sisi sio dhambi wala sio vibaya. Mbona tumewashawishi wengi, kama tumemshawishi Dr. Slaa, hata Mbowe tunamshawishi naye ajiunge CCM. Sisi raha yetu ni kuongeza wanachama, haijalishi tunawachukua kwenye chama gani, kwenye dini gani au wapi. Kwa hiyo mimi nafikiri wako sahihi tu katika moja ya jukumu kubwa la mwanachama ni kuhakikisha kwamba unamconvince mtu mwingine aingie kwenye chama chako. Na moja ya jukumu kubwa kwa mfano la UWT ni kuwaconvince wanawake wengine wajiunge na CCM. Moja ya jukumu kubwa la jumuiya ya wazazi ni kuwaconvince wazazi waingie CCM. Jumuiya ya vijana hivyo hivyo ni kuwaconvince vijana wa Tanzania walio nje ya CCM wajiunge na CCM. Kwa hiyo kazi wanaofanya ni sahihi na ni ya uenezi. Kwa hiyo mimi sina shida kwenye hilo, waendelee kumconvince mchungaji kama vipi ajiunge tu CCM, tuendelee na mambo mengine. Hiyo tena hiyo rahisi sana. Kwa mfano umesema Lipuli. Lipuli kwanza ilikuwa ni timu ambayo haipo. Miaka 18 iliyopita Lipuli haijawahi tokea kwenye ligi, tuseme kwenye Premier League au kwenye ligi kuu. Lakini tukaanza mishemishe za kuipandisha Lipuli. Mimi nikiwa mdau wa kawaida tu na kiongozi wa kawaida wa Chama cha Mapinduzi. Tukaanza kama chama na mimi nikiwa mwenyekiti wa CCM mkoa, tukawa na mipango ya kuhakikisha kwamba mkoa wa Iringa lazima upate timu itakayokuwa inacheza ligi kuu. Kwa mpango wa kwanza tuliofanya ndani ya chama ni kuhakikisha tunaboresha kiwanja kile cha Samola, kilikuwa magofu tu kile. Kwa hiyo tumeboresha na sasa hivi Samola ni kati ya viwanja vitano bora kwenye taifa letu cha football. Kwa hiyo chama kikawekeza sana kwenye kuboresha ule uwanja. Na mimi nje huko nikamwambia sasa sisi kwa sababu chama kinatakiwa kifanye kazi ndani ya chama na kifanye kazi Nje ya chama, ndani ya jamii. Kwa hiyo tukakwenda ndani ya jamii kwenda kuziorganize timu na kuhakikisha kwamba tunarudisha timu yetu ya Lipuli inakuwa ligi daraja la kwanza. Baada ya miaka 18 tukairudisha. Tulikuwa na timu ya polisi na polisi wakawa wao wanaiuza timu yao iliyokuwa daraja la kwanza. Kwa hiyo tukainunua kwa juhudi zangu binafsi, nikainunua ile timu, tukaifanya Lipuli, tukasajili wachezaji, ikapanda ikaingia premium, imekaa katika ligi kuu kwa muda wa miaka kama mitatu minne, imeshuka na sasa hivi tena tunajipanga, tunaipandisha tena, inarudi tena kwenda premium. Kwa hiyo swala la kwamba itarudi vipi, sisi ndo tuloibua baada ya miaka 18 kupita, tuliibua tukairudisha kwenye leli, na sasa hivi hii kurudi daraja ya kwanza ni kuteleza tu kidogo, tunairudisha tena inaingia ligi kuu. Kwa hiyo na michezo wawe na amani tu.